Mapema leo asubuhi, Mheshimiwa Daktari William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua alizindua ua la umeme katika msitu la Lariak, kaunti ya Laikipia. Mpango huu muhimu unalenga kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori kwa kuzuia tembo kuvamia mashamba ya jamii, hivyo kuimarisha uendelevu wa maisha ya jamii. Kwa kulinda ardhi muhimu ya kilimo, ua la umeme utahakikisha kwamba jamii zinaweza kulima bila usumbufu wa wanyamapori, kupata ustawi wao wa kiuchumi na hivyo kuimarisha usalama wa chakula.
Mlituambia ya kwamba wanyama wa pori wanawasumbua sana, wanaharibu mimea yenu, wanavuna mahali hawajapanda vile mmesema. Wanyama wengine wanakuja wanakula mifugo yenu, na saa zingine wanaua mpaka wananchi. Na sababu hiyo ndio leo nimefika hapa kuwaeleza ya kwamba ile ahadi tuliwapatia ya kwamba tutashughulikia hiyo jambo ya human wildlife conflict, ndio tumefika hapa leo. Hapa Marmanet nilikuja mwaka ule mwingine nikiwa naibu wa rais, tukaweka ua ama fence katika Marmanet Forest. Leo tumekujia zile misitu ambayo imebakia. Hapa kwenu tutajenga kilomita 100 mpya ya ua ya stima ambayo itazuia hawa wanyama wakae porini na nyinyi muendelee na kilimo na maisha yenu. Mimi natoa amri kwa wizara wafanye mapping ya all areas that require fencing ili tuwe na mpango kamili kama serikali ya vile tutahakikisha in the next 5 years we must have fenced off all our forests, all our areas that require fencing, so that we can eliminate the challenge of human wildlife conflict and the attendant problems and challenges and financial implications that come with that problem. So Mutua na timu yako mutupatie hesabu ya kilomita ngapi ya fence inatakikana, pesa ngapi inatakikana, ndio tupange vile tutahakikisha kwamba hii problem tunaiondoa kwa kikamilifu na isirudi tena ikahangaisha wananchi wa taifa letu la Kenya.
Na Mheshimiwa Gavana wa Samburu, hao wanyama lazima tuwafungie. Ama wewe utafute lugha uongee na hawa kama unaelewana, wasiingie kwa mashamba yao watu, kwa sababu wa leo tuko hapa kutoa fidia ya wale watu wameuawa, wale wameharibiwa mashamba yao, na hatuwezi kubali wanyama waue watu. Hata kama wanatusaidia kwa utalii, hiyo utalii ni ya kusaidia sisi tukiwa uhai. Kwa hivyo watafunguliwa barabara kidogo tu ya kupika hapo Samburu, lakini wanyama wakae kwa msitu na sisi tukae kwa reserve. Tumekubaliana? Si tuheshimiane? Tuheshimiane, wanyama tuwaheshimu, wakae kwa msitu, na sisi wananchi tukae kwa mashamba. Tukivuna, tukipanda mahindi yetu, tukivuna tukule, ingine tuuze. Hawa ndovu kama lazima wakule mahindi, wapande huko ndani ya msitu waendelee naye.
Zaidi ya hayo, ua hiyo itakuza urejeshi wa misitu, kukuza uendelevu wa mazingira, utalii na kuishi kwa amani kati ya wanyamapori na jamii za wenyeji.
Tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi.
Pia Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuwafidia familia ambao wapendwa wao waliuawa na wanyama hao na pia kuharibiwa mali zao. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
The electric fence is on. Tupigie makofi.